Gavana mkuu wa Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi Sadiki ameidhinisha kuanzishwa kwa shughuli zote za uchimbaji madini mkoani humo, ila mamlaka itaendelea na uchunguzi wao kuhusu sekta hiyo. Nilibahatika kufanya mahojiano muda mfupi uliopita na Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi Sadiki ambaye ni gavana wa mkoa wa Kivu Kusini kutoka Bukavu, makao makuu ya mkoa huo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kutoka kwake kwa nini serikali yake ya mkoa iliruhusu shughuli hizo kuendelea baada ya kusimamishwa kwa miezi kadhaa. Mheshimiwa gavana alianza kwa kunijibu.
Ni kusema kama tulifunga hizo activities za mining katika province yetu ya South Kivu mwezi tarehe 18 ya mwezi wa 7 mpaka leo inakuwa karibu miezi 2 tangu tulifunga, na ni kusema kama tulifunga kwani nchi province yetu ya South Kivu haikukuwa inajipata na ile madini walikuwa na chimbula. Human rights violations zilikuwa mingi katika ile wasite minier. Ile makampuni zilikuwa zinachimba madini, zilikuwa zinachimba tu miaka na miaka bila registration, habajulikani, hawana ofisi ni hapa Bukavu, hawana makaratasi, wengi hawana viratasi. Nikisema sasa njoo na walikuwa na destructions of environment na no payment of anything. Sasa ndio tulisema ibi havisaidii raia kwa kitu, tulibifunga. Lakini kwa kufunga tusema tunafunga activity yote, kwani mining ndio activity ya kwanza inaleta hela hata mu province ya South Kivu na muinchi yote. Ni kusema ilikuwa kubafungia akikubatia kumustari bajulikani kwanza, tuwa identify tujue wako wangapi. Na wakati tulifunga walikuwa 1,000 shi tulikuwa nawazia according to our investigations tulikuwa nawazia wako 1,017, 117 kampuni. Sasa tulikuwa kuwafungia kule Fizi, Shabunda, Mwenga, Kalehe na nafasi zingine. Sasa tulifunga, tunaona wanakuwa ofisini hapa wanakuwa sasa 540, 540. Na njoo walikuwa mbele yetu, tulisumulia nao, tukawasikiliza, tukawaambia angalia hivi mnapaswa kwanza kuanza kulipa hela za serikali zenyewe mlikuwa hamyalipa, na tuliwa identify. Sasa tuko na database, na ile database tunajua nani njo nani, tulishaona list yao wenyewe waliitika kuingia kwa mstari, wale njo wale tulifungulia. Sasa wenyewe walijipanga kabisa, wanasema ndio tunaitika kanuni za serikali, tunaitika ile condition 12, I mean 12 conditions yenye tuliwapa. Wenyewe wanaitika kufulfill ile 12 conditions, ndio tuliwafungulia. Lakini wenye hawakuwaitika, wenye hawafulfill ile regulations tulitia, ungali tunafunga tu. C'est-à-dire hatukufungulia watu wote, kampuni zote, hapana. Zenye ziliitika kujitia kumustari, kuheshimu kanuni na njoo zile na zile kanuni. Ndugu mtangazaji, ya kwanza ilikuwa kwanza kusema wakuwe na office hapa Bukavu na wakuwe na office sur le terrain kwenye wanachimbia madini. Ya pili ni kusema wanapaswa kuheshimu haki za binadamu, ni kusema wenye madini pale wale wa local population wanapashwa wasinye what we call cahier de charge. Ile ni engagement wanakamata na local community, kusema kama ndio hii mtasaidia kujenga masomo, kujenga hospitali, kujenga, kutia maji hapa, kujenga electricity na franga yenyewe natoka pale. Alors ya tatu ni kusema wanapaswa saidia kupungua mabarabara, paske mamashini zao ziko na haribisha barabara, hazijengi. Ya ine conditions zilikuwa kubambia wasaidie kulimia raia, tutatia mashamba, wasaidie kulima 500 to 1500 acres of land walime. Ya ingine condition ilikuwa kusema waitike kununulia vifaa vyao vyote hapa, c'est-à-dire kama fuel and other commodities walikuwa wanazileta kutoka nje. Sasa wanaitika kama watakuwa wananunulia sasa fuel hapa kusudi local business nawe ikuwe mzuri.
Na ingine ilikuwa kusema ore yote yenyewe wanakamata, madini yote wanachimbula, wanapaswa ileta hapa. Tuna kampuni ya state sasa wanaita Primera Gold, ile kampuni ya leta ile wanapaswa ikamata, wanaileta hapa Bukavu, inachuruziwa hapa na leta, njo anafanya local transformation na anafanya export. Njo ile njo wenyewe waliitika, tuliwafungulia. Wenyewe hawakuitika, tunaendelea tunafunga tu. Njo hivi bwana mtangazaji.
Na makampuni hayo ni kutoka nchi gani?
Mingi mingi ni wa China, wanatoka China, lakini ni kweli ku precise kama vitu tuko naishi hapa, iko mambo sana. Iko kampuni 547 exactly. Sasa wale wa mingi ni wa China, wanakuya tu, wanakuya wanashirikiana na Wakongomani, kwani sheria ya Kongo, sheria ya madini inapatia local communities na wa local citizens waweze kuchimbula kiloko yao kidogo ya kuishi nayo. Anachimbula madini kiloko, anaishi, anajenga nyumba, anatuma watoto kwa masomo and such and such. Sasa hao wa Chinese wanakuya nyuma ya wale local community. Sasa utasikia mtu yuko na huge investment ya mamilioni, lakini anasema ni Mkongomani. Hautaona Chinois, Chinese anaonekana, wala foreigner mwingine anaonekana, utaona ni nani local nini Congolese, a Congolese citizen who shows up. Sasa utaona wanasema nini cooperative ni hii, lakini mwenyewe ana exploit ni Chinese, analeta mamashine even up to 20, 50, 60 millions of investment, lakini haonekani hata jiregister kama an international investor. Hana address, hana contact. You cannot touch him, you cannot call him, you cannot get in touch with, you don't know how to send him a letter. Sasa ndio tulisema no, na ndio tuko natumika sasa. Wale wenyewe waliitika kujitia kumustari, wa mingi wanatoka China na tunawaitikia, walisema ndio tuna register, tunaanza lipa taxes za leta, I mean the fee, the VATs and everything. Unaitika kama quantity tutatoa, tutakuwa tunaileta hapa kwa Primera Gold kusudi nchi ya Kongo ndio ifanye export. Wenyewe wali ni wa China, na mimi nafurahia, napigia asante sana wakubwa wetu wa nchi, mkubwa wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwenyewe anatusaidia kabisa na tu encourage ministre wetu, national minister wa mining, bwana Excellence, His Excellency Sylvestre Pakabumba anatusaidia sana, lakini kusema napigia usia asanti ambassador wa China, naye anatusaidia sana kabisa. Tuko na kusudi wale wa China wenyewe wanafanya manyanga na hii mining wajirudishe kumustari kanuni.
Umesema kuna zaidi ya makampuni 500 ambayo yamejisajili tayari kutoka nje, na inaonekana kwamba labda wanaofaidi kwa asilimia kubwa ni makampuni hayo. Kwa nini serikali ya mkoa isianzishe makampuni yake ambayo itashughulikia na uchimbaji wa madini katika mkoa wa Kivu Kusini?
Bwana mtangazaji, naweza Mungu ndiye alikutuma uniulize vile bwana, asante sana. Na mimi ndio vile na sie tulifungula yetu kampuni ya local governance hapa province, ina hiyo kampuni wanaita Société Provinciale des Minerais, I mean Provincial Mineral Company. Na sie tulifungula yetu hapa, legalize everything. Ni kusema sasa na sie tunaweza kwa sasa ile ma perimeter, you know, these mining concessions zile ndio tutakamata zenye ziliisha isha kwa wa Chinese kubwa wanakuwa wana exploit since 10 years illegally, zile tulizinyang'anya tunazitia mwa ile Société Provinciale des Minerais, na ndio tutakuwa sasa joint, tutafanya sasa partnerships na wengine, tunaweza sasa kusign ma joint ventures, na ndio hivi na sisi tunakuwa sasa province ya South Kivu inakuwa sasa na yayo na zile ma perimeter ma concession zenye zilikuwa illegally exploited, na wenyewe wanadai hela nyingi sana kwa state ya South Kivu na national state, kwa province yetu ya South Kivu na state ya Congo. Eh bien, kuko kampuni nikipenda nikwambie kama kampuni zile zinatudai between 1,500 US dollars up to 4,100,000 US dollars. Ile ndio makampuni na devoir.
One company, for instance, owes about 2 million to this province. They have never paid exploiting for years. They have exploration permits, but they do exploitation. And all these, of course, some corruption going on and some mismanagement going on up locally and somehow some responsibles. Fortunately, head of state Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yuko kweli anakamata strong measures and he's giving a very strong backup kwa ku neutralize ile mismanagement, na tunafurahi sana.
Tatizo kubwa sasa ambalo lipo katika yote ni utumiaji vibaya wa pesa za umma. Ukiangalia vizuri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi tajiri sana, lakini wananchi wake wanahangaika kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Pengine katika hili ambalo umelichukua au katika hatua hii ambayo umeichukua, wananchi wa Kivu Kusini ambao wanapitia wakati mgumu kwenye swala nzima la kiuchumi watarajie nini?
Ndugu wa leo hii tunafurahia kama tulifanya conference. We have a lot of working sessions between these local companies, international companies operating here, especially in the mining sector. Na tuliwaikalisha waangalia sasa how do we increase the income, the provincial income. Na tuliona kama mining sector ndio sekta ya yulu. Hapa nikikueleza kama sasa tulifunga tu zile kampuni, tunaambia mulipe, in 10 days tulipata kiasi ya 360,000 US dollars, na ile ilitoka tu ile makampuni haikuwa inalipa. Huku mwenyewe iko analipa about 1 million iko naitia ku account very soon. Na nikisema kulikuwa hela nyingi, na ile hela ilikuwa inaingia ndio mifuko ya batu mbele, lakini leo tangu tulitia hii strong leadership, participative leadership and transparency and accountability, ile ndio method tulitia in place, na ile hela sasa inaanza rudi mfanga leta. Ni kusema kama sie tulifika hapa tulikuta 1,200,000 US dollars njo wenzetu walitupita hapa mbele walikuwa wana collect. Ni kusema in May and June ilikuwa about 600,000 US dollars a month njo South Kivu yote ina generate. Lakini tangu tulifika we have been able to multiply that one by two, rather than collecting 1 million and 200, tulipata 2,600,000 US dollars. Na mimi nawaza tu napiganisha sasa, tuangalie tutafika hata ku 4 5 millions na miezi itakayokuya. Madini sasa ile ndio itakuwa mambo sasa ya kuleta maendeleo, isikuwe tena mambo ya kuencourage vita, ya kusaidia bandugu yetu wa neighbors bana wina wina na shi tuko nakufa na njala huku, na kufuel kusaidia mavita iendeleshe tu, kwani minerals njo reason, major reason ya vita. Kama wanatupiganisha vita ni juu basi tuko na copper, tuko na diamond, tuko na lithium, you have gold, you have all these resources and people still starving while neighbors and international partners, they are enjoying life with our minerals. Sasa si tunakia kuchange paradigm na ndio tuko natengeneza sasa ndugu.
Mheshimiwa Gavana wa mkoa wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi, mimi ni kushukuru sana kwa kujipa muda wako na kuzungumza nasi. Asante sana na uwe na jioni njema Bukavu kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana, na mimi nakuinvite huku bwana, you are almost welcome. Kama unapata wakati fika huku, utaona vitu iko mzuri huku kiloko kiloko.